Takwimu ambazo zimetolewa na Ofisi ya Taifa Takwimu wakati ikitoa mafunzo ya matumizi ya matokeo ya sensa ya mwaka 2022 kwa wakazi wa jiji la Mbeya zinaonyesha kuwa idadi kubwa ya kaya katika halmashauri ya jiji la Mbeya zinaongozwa na wanawake. Na hapa mtaalamu wa ramani kutoka Ofisi ya Takwimu Bwana Jeve Just anaeleza sababu ya kaya nyingi za jiji la Mbeya kuongozwa na wanawake.
Pia takwimu hizi zinatuonesha kaya zilizopo katika jiji la Mbeya ya kwamba ndani ya jiji hili la Mbeya kuna jumla ya kaya zipatazo 154,431, na kati ya hizi kaya zipatazo 59,859 zinaongozwa na wanawake. Kiashiria hiki cha jumla ya kaya nyingi hizi kuongozwa na wanawake inaweza ikachangiwa na sababu, naweza nikasema sababu mbili. Moja, kuna uwezekano mkubwa kwamba mwanamke sasa hivi ana uwezo wa kuweza kuhudumia familia na hivyo sio mzigo tena kwake kuongoza kaya. Na sababu ya pili inaweza pia ikachangiwa ya kwamba kuna uwezekano kuwa kukawa na wingu kubwa la wanaume sasa ambao wanakimbia majukumu yao ya kuongoza familia na hatimaye kuacha hizi familia ziongozwe na wanawake kutokana na sababu mbalimbali. Inaweza ikawa ni sababu ya kwamba wametengana, kwa hiyo mwanamume akaenda kuanzisha mji mwingine akaacha mji huu mwingine unaongozwa na mwanamke. Ama inaweza ikawa ni sababu ya asili, inawezekana kawa amefiwa au sababu nyingine kwamba ametalikiana au ameachika na kadhalika.
Akizungumzia hali ya kaya nyingi za halmashauri jiji la Mbeya kuongozwa na wanawake, mkuu wa mkoa wa Mbeya Bwana Juma Zuberi Homera anasema
kumejitokeza familia nyingi kutelekezwa, na hii imepelekea baada ya kutelekezwa familia nyingi ndani ya jiji la Mbeya, tumekuwa na watoto wengi sana wa mitaani, na hili swala tumelijadili kwenye kamati ya usalama kikao kilichopita. Tumeshuhudia watoto wengi wako mtaani wameachwa, wanalelewa na mama peke yake, na ndio maana kaya nyingi zinaongozwa na wanawake ndani ya jiji la Mbeya kwa sababu ya kutelekezwa. Maana wanaume wanazalisha wanawake alafu wanawaacha hivyo hivyo.
Baadhi ya madiwani wa halmashauri ya jiji la Mbeya wamesema hatua ya kaya nyingi kuongoza na wanawake ni hatua ya kimaendeleo, huku akidai kuwa matokeo hayo ya sensa yametoa dira ya namna kupeleka huduma za kijamii kwa wananchi.
Kuongozwa na wanawake ni jambo jema kwa sababu rais wetu ni mama, pia mheshimiwa mbunge wetu ni mama. Kwa hiyo akina mama wamejitokeza, wanajituma sana katika kufanya maendeleo. Kwa hiyo akina mama wamekuwa wajasiriamali wakubwa, wamekuwa sio waoga katika kufanya maendeleo. Kwa hiyo ndio maana wakina mama wamejitokeza sana, na mimi nawapongeza sana kwa sababu akina mama ndo wanaoshika familia nyingi. Kwa hiyo nawapongeza kupitia hili.
Kama madiwani na baraza la madiwani, inabidi tuongeze ubunifu wa hali ya juu kwenda zile sehemu ambazo wanaonekana wananchi kabisa wanaongezeka kwa kila siku, hasa kuwekeza mambo ya kuwekeza masoko, hospitali, shule. Na unaweza kuangalia sehemu moja kwenda kuweka shule ya msingi, kumbe hiyo eneo tayari watoto wameshakuwa kutokana na sensa, wameshakuwa wanahitaji shule ya sekondari, au sehemu inahitaji chuo, unang'ana tuna dispensary. Kwa hiyo tumejifunza mengi sana.